Seneta wa Marekani Chris Murphy anasema kuendelea vita kati ya Marekani na Iran kutapelekea Marekani kudhoofika na Iran kuimarika zaidi. Seneta huyo wa chama cha Republican amekiri kuwa Rais Donald Trump wa Marekani ameshindwa katika vita na kwamba kuendelea kwa mgogoro huo wa kijeshi kutaiacha Marekani ikiwa dhaifu zaidi na Iran itaimarika. Seneta huyo wa Marekani amesema, ningeliunga mkono makubaliano ya kumaliza vita hivi na kufunguliwa tena kwa lango la bahari la Hormuz. Niko tayari kuunga mkono makubaliano mabaya ili kumaliza vita hivi na kufunguliwa tena lango hilo, kwa sababu makubaliano pekee yaliyopo kwa sasa ni ima mabaya au ya kutisha zaidi. Murphy, mjumbe wa kamati ya Seneti ya mahusiano ya kigeni, ameongeza kuwa Trump anakabiliwa na machaguo yasiyofaa, hivyo lazima atafute njia ya kuleta utulivu katika masoko ya dunia na kupunguza gharama ya maisha kwa Wamarekani wa kawaida. Amesisitiza kuwa vita lazima vikome, kwani kila siku vinaiacha Marekani ikiwa dhaifu na Iran ikiwa inazidi kuwa na nguvu kila kukicha, huku watu wa nchini Marekani wakikatizwa na kupanda kwa bei ya bidhaa. Hata hivyo, anatazama namna ambavyo katika siku za mbele Marekani inaweza ikakosa washirika kwa sababu tu ya vita vyake. Hata hivyo, washirika waliopo Mashariki ya Kati, hasa nchi za Kiarabu, wakati huu zinaona kwamba Marekani ni kama vile inawatenga, hasa wakati wa mashambulizi na kuwa na upande mmoja wa Israel. Kauli ya seneta huyo mashuhuri wa chama cha Democratic nchini Marekani haiwakilishi tu msimamo wa kisiasa wa chama, bali ni tathmini ya kimkakati ya mgogoro ambao umedumu kwa karibu miezi 6 sasa. Ili kuelewa kina cha uchambuzi huu, ni lazima tuzungumze sababu za kudhoofika nafasi ya Marekani na wakati huo huo kuimarika kwa Iran katika mgogoro huu kupitia mitazamo mitatu: mchoko wa kijeshi, gharama za kiuchumi na mkwamo wa kimkakati. Kudhoofika kwa nguvu za kijeshi kunatokana na kupungua kwa akiba ya silaha na kuongezeka hatari ya kimkakati. Vita vya kisasa vinavyojumuisha makabiliano makali vinahitaji matumizi makubwa ya silaha zenye usahihi wa hali ya juu. Katika mahojiano hayo, Murphy amefichua kuwa Marekani imetumia karibu asilimia 80 ya makombora yake ya kuzuia mashambulizi ya anga na sehemu kubwa ya makombora yake aina ya Tomahawk. Hii inaashiria kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani na washirika wake inakabiliwa na uhaba mkubwa wa silaha hizo. Kwa mujibu wa Murphy, shinikizo hili kubwa la kijeshi limezipa Russia na China ujasiri wa kufikiria hatua ambazo hazingefikiria, kwa sababu tu tumekosa uwezo wa kujilinda sisi wenyewe na washirika wetu. Kwa maneno mengine, vita ambavyo awali vilikusudiwa kuidhibiti Iran sasa vimepunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa Marekani wa kukabiliana na vitisho vingine vya kimataifa, anasema Murphy. Lakini ni juu ya gharama za kiuchumi, kuanzia uwanja wa vita hadi meza za chakula za Wamarekani, taathira za kiuchumi za vita hivi zinavuka mipaka ya bajeti ya Pentagon na kuathiri moja kwa moja maisha ya kila siku ya raia wa Marekani. Murphy anasisitiza kuwa kila siku ya vita inayopita, familia za Marekani hukabiliwa na bei ya juu ya bidhaa za kimsingi. Kufungwa kwa lango la bahari la Hormuz, ambapo karibu sehemu ya tano ya mafuta ya dunia hupita, kumesababisha moja kwa moja kupanda kwa bei ya nishati na kuchochea mfumuko wa bei kote nchini Marekani. Tafiti zinaonyesha kuwa takribani asilimia 70 ya Wamarekani wanataka vita hivi visimamishwe mara moja na kwamba familia nyingi ziko ukingoni kwa kufilisika kifedha. Lakini kuna suala la tatu la mkwamo wa kimkakati wa kunasa katika hali ngumu isiyokuwa na njia ya kukimbilia. Baada ya miezi 6 mapigano na Iran, hali imefikia mkwamo kamili. Jenerali Dan Caine, afisa wa ngazi ya juu katika jeshi la Marekani, alitoa onyo la siri kwa ikulu ya Marekani kwamba ni lazima upatikane mkakati wa kujiondoa, akitambua kuwa kuongezeka hatua za kijeshi si tu hakutaleta matokeo chanya, bali pia hakutafanikisha malengo yaliyowekwa kwa kutumia mashambulizi ya anga pekee. Katika kipindi hiki Marekani imetumia mbinu mbalimbali ikiwemo takribani siku 40 za mashambulizi makali ya mabomu, mzingiro wa majini wa miezi 2, kusainiwa makubaliano usitishaji wa vita na siku 13 za mashambulizi makali ya ziada. Lakini hakuna hata moja ya hatua hizo ambazo ilifanikiwa kuilazimisha Teheran isalimu amri. Daniel Davis, kanali mstaafu wa jeshi, aliandika katika uchambuzi wake kwamba Marekani imeshindwa katika vita dhidi ya Iran katika ngazi ya kimkakati na hakuna hatua tunayochukua kuanzia sasa na kuendelea inaweza kubadili matokeo haya. Hii ni katika hali ambayo Iran imefanikiwa kuimarisha nguzo tatu na nguvu zake katika mzozo huu. Kwanza, ushawishi wa kijiopolitiki kupitia udhibiti wa lango la bahari la Hormuz, silaha yenye nguvu kubwa zaidi ya Iran katika mapambano dhidi ya Marekani na Israel. Lakini pili ni ustahimilivu wa kijeshi kupitia matumizi ya miji ya makombora ya chini ya ardhi na uwezo wa vita vya kuchosha. Mkakati wa kijeshi wa Iran ukajengeka kwenye msingi kwamba Marekani haiwezi kuharibu kabisa miundombinu yake yote ya kijeshi Ya nyuklia kupitia mashambulizi ya anga pekee. Lakini tatu ni kupanda kwa hadhi ya kijiopolitiki kutoka kuwa mchezaji na mdau wa kikanda tu hadi kuwa mhusika wa ngazi ya kimataifa. Kuendelea kwa mzozo huu hakujadumisha tu nguvu ya ndani ya Iran bali kumeleta mabadiliko makubwa katika ngazi ya kikanda. Wachambuzi wengi wanaamini kuwa mkakati wa Marekani katika eneo la Asia Magharibi, au ukitaka Mashariki ya Kati, umefeli na kwamba vita hivi vimegeuka kuwa janga kubwa la kimkakati kwa nchi hiyo ya Magharibi. Badala ya kudhoofika, Iran imejiimarisha zaidi katika nyanja mbalimbali za kiintelijensia na ushawishi wa kikanda na hivyo kuboresha zaidi hadhi yake. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein.